Mtanange wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania umeingia katika hatua mpya baada ya vyama vya siasa kuzindua kampeni zao kuelekea uchaguzi huo wa Oktoba 29. Hata hivyo, ahadi zinazotolewa na wagombea wa urais kutoka vyama 17 vinavyoshiriki uchaguzi huu zimeibua maswali. Je, zina mantiki au ni porojo tu za majukwaani? Florence Majani na maelezo zaidi.
Vita ya kisiasa sasa ni rasmi imehamia majukwaani katika taifa hili la Afrika ya Mashariki, vyama vya siasa vikijaribu kuwashawishi wapiga kura katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Mara baada ya kipyenga cha kampeni kupulizwa, Chama cha Mapinduzi CCM kilizindua kampeni zake mnamo Agosti 28 na mgombea wake Samia Suluhu Hassan aliahidi hatua za haraka ndani ya siku 100 za kwanza, ikiwamo kupiga marufuku hospitali, kuzuia familia kuchukua miili ya wapendwa wao kutokana na malimbikizo ya gharama za matibabu. Kwa upande wa upinzani, ahadi zimekuwa za kila aina. Mgombea wa AAFP Kingunge Ngombale Mwiru ameahidi serikali yake itawanyonga mafisadi hadharani. David Mwaijojele wa CCK yeye anasema atauondoa mfumo wa mikopo ya kausha damu na kuanzisha mikopo ya ongeza damu. Chauma kwa upande wao wameahidi haya.
Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi?
DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Dr. Revocatus Kabobe kuhusu uhalisia wa ahadi hizi za wagombea.
Kwa hiyo kuna ahadi nyingine zinaweza zikatekelezeka kwa sababu ni za kisera, ni za kiutawala, lakini kuna ahadi nyingine zinahitaji kubadilisha sheria tulizonazo kwa sasa, kuna kuangalia namna gani sasa kuzitekeleza. Lakini cha tatu tukumbuke, huu ni wakati wa uchaguzi. Wanajua wananchi wanataka kusikia nini na wanapenda kuongea yale maneno mengine ambayo ni mazito na ni mazito lakini ni matamu, wananchi wanataka kuyasikiliza.
Wengine kama Doyo Hassan Doyo wa NLD wanadai watapambana na rushwa kwenye miradi ya maendeleo kwa sheria kali ikiwamo adhabu ya kifo. Lakini katika medani ya kisiasa mwaka huu unashuhudia upinzani ukiwa dhaifu zaidi baada ya chama kikuu cha upinzani Chadema kutoshiriki uchaguzi na mgombea wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuondolewa na tume ya uchaguzi kwa kile kilichoelezwa ni ukosefu wa sifa za kikanuni. Swali kubwa sasa ni je, vyama vya upinzani vilivyobaki vina nguvu ya kuiondoa CCM madarakani? DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na mkurugenzi wa taasisi ya vijana Tanzania YPC Israel Ilunde.
Ni ngumu sana kushindana na chama ambacho siku zote kinafanya kazi ya siasa na kinajijenga mizizi.
Katika kinyang'anyiro hiki, Rais Samia anakabiliana na wagombea 16 akiwamo Gombo Samandito Gombo wa CUF, Haji Ambari wa NCCR Mageuzi, Salum Mwalimu wa Chauma, Saum Hussein Rashida wa UDP, Justus Mbatina Rwamugira wa TLP, Abdul Juma Mluya wa DP, Costa Jimmy Kibonde wa Makini, George Gabriel Busungu wa Tadea, Mwajuma Mirambo wa UMD, Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP na Hassan Kisiabia wa NRA. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.